Mchezo umemalizika, Simba Sports Club katika mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe. Simba Sports Club wamepoteza mchezo huu kwa goli 1-0. Nipo na Ally Mayay ambapo nataka kupata tathmini ya mchezo huu, lakini kikosi pia amekionaje yeye kikosi hiki kipya cha Simba Sports Club? Ally Mayay, shikamoo.
Marhaba bwana, karibu sana.
Asante, kwema.
Kwema, tumetoka kuangalia mpira moja kati ya mechi nzuri, mechi yenye ushindani. Kuna wakati hadi kuna watu walikuwa tumekaa nao wanasema kwani hii mechi wanagombania nini? Sasa ukiona mtu anauliza hivyo, maana yake ni kwamba ushindani ameuona ni wa kiwango cha juu, kitu ambacho labda akafikiri labda ni mechi ya ligi au something. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli ni mechi sahihi ya majaribio. Kama ambavyo Simba wamechukua hii mechi kwa ajili ya majaribio, kwa ajili ya CAF Champions League of course, na leo of course ndio ni ceremonial kwa maana ya kutambulisha kikosi na kufungua msimu wa 2021 2022, lakini pia ni mechi muhimu kwa sababu ushindani walioupata ni ushindani halisi ambao unaakisi ule ushindani ambao watakutana nao kwenye CAF Champions League. Lakini kumbuka hata TP Mazembe nao pia wanashiriki CAF Champions League, kwa hiyo hata na wao pia mechi hii hapa wameichukulia kwa approach hiyo hiyo, na ndio sababu uliona wako more serious. Angalia walivyokuwa aggressive, especially kipindi cha pili. Kwa mfano kipindi cha pili waliingia na style of play ilikuwa tofauti na kipindi cha kwanza. Waliingia na style of play ya aggressive marking, yani TP Mazembe walikuwa wameingia na style ya aggressive marking, yani walikwenda kufanya marking, walikuwa wako more aggressive kuliko kipindi cha kwanza, kitu ambacho kapelekea kukawa na migongano mingi na uliona fouls nyingi kipindi cha pili, lakini walikuwa wamefanikiwa kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatumika kwenye majaribio.
TP Mazembe hao.
At the end of the day walikuwa wamefanikiwa kwa sababu tayari walikuwa wameshapata goli moja. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kuna vitu vingi sana ambavyo makocha, mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili yameweza kujifunza kwa ajili ya kuandaa vikosi vyao vizuri kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League pamoja na ligi za mataifa yao.
Haitoshi mechi moja kujadili kikosi cha timu fulani, lakini tunaweza tukaongea jambo hapa. Kikosi cha Simba hivi sasa ulivyokiona kinaweza kufanya makubwa kama vikosi vya miaka kadhaa iliyopita?
Of course ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hapana shaka wanaweza, na hasa ukiangalia kwa mfano hata leo, moja kati ya kile ambacho kimeonekana, muunganiko haukuonekana wa kiwango hicho ambacho possessional game, possessional style of play, kwa maana ya aina ya mpira ambao Simba huwa wanacheza kwenye eneo la umiliki wa mpira. Uliangalia muunganiko ulikuwa mkubwa sana kuanzia kwenye goalkeeper hadi kwenye eneo la namba 6 ambao almost karibu wote walikuwa kwenye msimu uliopita, lakini mabadiliko yale aliyofanya kocha ambayo kuingiza baadhi ya watu mbele, kwa mfano alivyoanza kina Kibu Dennis, kina Sadio nani yule, I mean Sadio kwenye safu ya kiungo kwenye eneo la attacking, ni miongoni mwa maeneo ambayo yalionekana kuwa na yani bado kila mtu alikuwa anacheza kutokana na uwezo wake binafsi. Yani muunganiko hasa kwenye mikimbio, kwenye makadirio ya pasi ilikuwa ni shida sana. Ndio sababu ukaona kuna pasi nyingi zilikuwa zinapotea, lakini pia hata ulikuwa unaona kuna wakati anaweza akashika mpira fullback labda Shomari Kapombe anasubiri mpaka sekunde 5 bado hakuna mtu aliyefungua, yani hakuna mkimbio kwenye space. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana bado kinahitaji muunganiko, kwa sababu kwa msimu uliopita watu kama kina Clatous Chota Chama, watu kama kina Miquissone ndio walikuwa wana support, kwa sababu kwenye eneo la kiungo huwa midfielder huwa hawatakiwi ku open. Kazi ya midfielder huwa ni kusupport. Kwa hiyo sehemu yote ambako mpira unakwenda, yeye huwa anatakiwa kusupport, aidha iwe mbele iwe nyuma, lakini aonekane, kwa sababu jukumu lake ni kupeleka mpira sehemu salama. Kwa hiyo ukiangalia majukumu hayo unaona kwenye kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele bado hapakuwa na muunganiko kama ambao uliokuwepo kwenye msimu uliopita.
Bila shaka tumepata tathmini ya kutosha. Mimi Ali nikushukuru sana, nikutakia usiku mwema.
Asante, nashukuru sana bwana.
Asante. Ally Mayay Tembele ameuchambua vizuri mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe, na hayo ndio ambayo ameongea. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipaduka, KFS Security wanatupa mkono, wanatushika mkono kwa wakati wote. Kwa heri.
Oh,